Juzi tu kidogo, and I want to thank the IG, tuliambiwa kumekuwa na challenges ya goons pale Kitale, pale Kisumu, na tukatuma tu ofisa kidogo, wakaenda pale Kitale, wakaenda pale Kisumu. Wale the same politicians who are accusing government of having goons or supporting goons, saa hizi wanalia kabisa. I know you don't watch news, lakini wanalia sana, wanasema wale askari walikuja pale, wamekuja wamenyorosha wale goons, kumbe walikuwa ni watu yao ya mkono ya siasa, wamenyorosha. Lakini yenye nafurahisha, wamama wanatembea huko Kitale town na furaha kwa sababu ya National Police Service officers who are energetic. Sasa nilikuwa naambia IG, hawa watu wanalia saa hii na hawa hawaja graduate, na hawa wakigraduate watafanya nini? Eh? So nyinyi ndio nguzo ya taifa letu kwa kuhakikisha kwamba mnakuja na nguvu mpya ya kuweza kukabili yale mashida ambayo yanasumbua Wakenya. Tunataka kuwa na nchi ambayo iko na law and order. Mkenya anaweza kwenda kazi yake bila kusikia kwamba anadhulumiwa na wakora na pia wale ambao wanajaribu kuhujumu amani katika taifa letu, na ninyi ndio afisa ambao tunawategemea zaidi.